Ijulikane kwamba upo Mungu wa. Nataka hatua ya kwanza nikahakikisha kwamba majina yote yako hapa, yote yako hapa. Nashukuru Mungu amenipa umakini, kila jina nililiandika nisaidia na kalamu yako. Amini Mungu, tumeanza kazi hivi, mapepo imeanza kuyumbishwa hivi, hakuna kitu atatulia. Kazi imeanza hapa. Ulimwengu wa roho wa giza umeanza kushambuliwa, hawezi kupata amani hapo. Ni wasarenda mapema waende. Petro alichukua kizazi, wakakichukua wakaenda nacho, tatolewa huko leo. Ijulikane kwamba Mungu kwa viwango vingine vya ajabu. Nimeishi katika ufunuo wa Roho Mtakatifu, amenipa kujua kwamba chawi is real huko na umetesa watu, na ile ya kutia moyo ni kwamba Roho Mungu ameniambia kwamba mwanangu, nimekupa vipawa za uponyaji na miujiza, bomoa nguvu za giza. Ndio maana mamangu mzazi alipokuwa anataka kwenda kufanyia operesheni ya goti, niliomba Mungu mpaka leo hajafanyiwa operesheni, ni mzima huyo hapo mpaka leo. Alikuwa anafanyiwa operesheni ya goti, limeachana kabisa hivi. Amepangiwa kufanyiwa operesheni tarehe 27 mwezi wa 9 mwaka juzi, kwa mkia mwaka jana. Nilimwombea, alipofika hiyo tarehe, alipoenda hospitali alienda kaambiwa, nunua bandage ufunge hapa, nimeona goti lako la rudi. Hao hao ndio aliona limeachana, hao hao ndio aliona linarudi. Bwana Yesu asifiwe. Hizo nguvu zinafanya kazi hapa, zinaponya mtu HIV, zinaenda kuponya ndoa yako, zinaenda kufungua maisha yako, zinaenda kuwa mchawi wa kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Majina ya kwanza na ya pili ni yangu na mama yangu na watoto wetu wote wawili wako hapa, Daisy na David, namba 1 na namba 2. Unapovunjiwa wewe na kwetu, nasi tunavunjiwa anga za rohoni, tunapanda tunaenda juu kihuduma, yaani tunaenda kimataifa. Asifiwe Yesu. Hii huduma si ndogo, inaenda dunia nzima. Asifiwe Yesu. Inaenda dunia nzima, hakuna ufalme unaweza zuia hii huduma. Hii maana ya dunia hapa ni kwamba inaenda. Kwa sababu wana mtu anaanza kanisa na shirika wina na amechora dunia hapo. Ukiona hivyo ujue mtu anajua mahali inaenda. Bwana Yesu asifiwe. Hii madhabahu inajua mahali inaenda. Na hakuna roho itazuia anga ya madhabahu hii. Ikisimama inashukishwa chini. Na vile ambavyo hakuna roho inaweza kuzuia madhabahu hii, ndivyo hakuna roho itazuia maisha yako. Wapewa lifti leo. Hawa wanaachiliwa leo. Wale mwashika wanaenda wote leo. Bwana Yesu asifiwe. Na la kushangaza ndio nini? Asifiwe Yesu. Salama kabisa na karatasi ndio ile ambayo ilipotea kwa uchawi. Ndio ni hawa hawa. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo kukamata, mwende na mapema. Mwende na mapema. Maana nyungu zinafunzwa leo. Aka utembee nene. Ufunge vizuri wanaenda wenyewe hapo. Wamekanyaga mahali kuna nguvu zisizokuwa za kawaida. Leo itajulikana Mungu wa Eliya yuko, ambaye walitafuta milimani akina Yezebeli wakisema tunataka tumuue. Walipotuma vikosi vikaenda mlimani, Eliya alirusha moto wakakufa wote vikosi 50. Bwana Yesu asifiwe. Naomba leo Bwana aachilie moto kwa mchawi ambaye anakutafuta. Huu moto utawaka hapa ukufe na mchawi. Maana amekutafuta imezidi, imezidi. Bwana asifiwe. Sema enough is enough. Mungu aliambia wana wa Israeli hivyo, imetosha mlipozunguka mlima wa Seiri, imetosha. Sasa mnabadilishwa. Tunabadilishwa tufanane nawe. Badilisha. Tunabadilishwa tufanane na Yesu. Badilisha. Unavikwa moto usiokuwa kawaida hapa. Utatembea, utaomba, hakuna roho itasimama kwa anga yako ya maombi. Maana maombi itapaa. Jina la tatu na kuendelea. Tasoma haraka haraka katika uwepo huo. Tasoma haraka haraka, ukisikia jina lako onyesha mkono tu leo.
Hapa kuna majina mpaka ya watu ambao wako nje ya Kenya hapa, si washirika wangu wa kuwaona na macho haya, ni washirika wangu katika roho kuniona mitandaoni. Wameambiana huko, tani kuunganisha na mtumishi wa Mungu. Wako hapo wanane hapo, mmoja ako kule nje, kila akifanya kazi mahali anafukuzwa. Kamuuliza unaitwa nani jina lako, akaniambia anaitwa Chizi. Nikamwambia Chizi si nitosha tu unafukuzwa. Unajua maana ya chizi? Ndio maana unafukuzwa. Sasa tubadilisha jina, ukiingia si chizi tena, ni mtu mwingine abarikiwa. Tulipoomba hivyo, bwanake hajawahi tuma pesa za kusomesha watoto, lakini baada ya maombi Bwana alituma pesa kwa kusomesha watoto. Na amekuwa akifanya kazi wiki moja anatolewa kwa hiyo nyumba anaenda kwingine. Leo hii ana wiki ya tatu hajatolewa kwa hiyo nyumba, ameongezewa siku, ameongezewa siku huko nje. Amini Mungu uliye karibu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wengine ameanza kufunguliwa mapema. Pia wewe amini Mungu unafunguliwa hapa hapa. Kitambo tuvunje nyungu ushafunguliwa. Simple lakini powerful spiritual. Asifiwe Yesu. Haya, kaa makini sasa. Mwambie mwenzako kaa makini. Jina lingine la namba 3. Mary Charo, nyosha mkono haraka haraka. Yuko Mary Charo? Eh, nyosha mkono tu haraka haraka tuonekane. Ruth Neema. Rema Konde. Jennifer Kilio. Unaitwa Jennifer Kilio? Kilio nani? Kililo. Wao ulikuwa sema ni Kilio, sema hii ibadilishwe hii vile. Ansila Katana na Francina na Muli Quinta Atieno, Elvina Mwambire, Esther Kato washaenda. Pigia Yesu makofi. Washaenda, washaenda, washaenda hivi. Hivyo ndio wameenda hivyo tu. Mamangu Mungu amekufungua. Catherine Omondi, kama ni mtu wako wewe nyosha mkono tu tumjue. Silas Omondi, kama ni mtu wako wewe nyosha mkono. Caroline Tuma, Eunice Shukuru, Mariamu Kazungu, Neema Kaibu, Emmanuel Toy, Peter Menza, Mama Betty, Hasani, Abigaili Gideoni, Peter Adija, Modi na Laki. Hao wote wako, si ndio? Karen Peter, Kazo Kiti, Baraka, halafu na mtoto wenu anaitwa Gideon. Haya, yuko Gabriel Ngari, ndio yule mwenye yuko hapo, yule mwenye alipona ugonjwa wa sukari akaachana na sindano. Lilian Tuma ni mke wake huyo, yuko hapa. Haya. Hadija Menza, Peter Kiringi, Ibrahimu Kiringi, naamini wako hapa. Konradi Olu, kama ni mtu wako nyosha mkono tu, kazi inafanyika hapa. Hawa Mwamwamba yupo, Salama Karisa yupo, ndio amefunguliwa hapa. Christine Kahidi, Mama Patience, Tommy Mwaringa, Patricia Patience, hao naamini wako. Joyce Karisa yuko, Evelyn Kagea yuko, si ndio? Umemwona hapo? Yuko? Yeah, amen. Richard Kenga na familia yake yote yuko, si ndio? Koleta Akinyi na familia yote. Hizi ni kuvunjwa kifamilia, zinaondoka zote. Marcelina Mnyazi Gaza na ukoo mzima. Richard Kare na familia. Ruth Salama na familia. Huko sasa ameshafunguliwa, wamekusanya virago vyao wameenda. Evelyn Kai naamini yuko. Sara Kimatu na Samuel Ngolo, Furaha Katana, Elizabeth Kazungu, Mama Gladys, Richard, Juliet, Samson, Junea, Justin na Jessica, Philip Kazungu yuko nafikiri, Felista Mbura, Bado Washe, Kalama, Ronald Emmanuel Jeremiah, Linet Furaha, Ronald Mbura Washe, Jimmy Kiti yuko nami, Lilian Ocheng yuko, Saumu Chamanga, Margaret Shukuru yuko? Margaret yuko? Margaret Shukuru. Eh? No? Hajafika. Ameenda basi. Pauline yuko wapi? Margaret yuko wapi? Pauline yuko wapi? Margaret yuko wapi? Eh? Hauju? Oh. Saumu Chamanga, Margaret Shukuru, Rehema Charo na familia, Zawadi Lewa na familia, Hadija Mwachiru, Christopher ambaye ni mtoto wake, Josephat Mwachiru, Margaret Mbeyu, Linet Karisa na familia, Pauline Dennis, Emily Mwatuma yuko, Gertrude Mariamu, Mama Patience na Mboda ambaye ni anti yake, Celestina Hilo yeye ameenda Nairobi. Bwana Yesu asifiwe. Nakupa ushuhuda kidogo hapa. Amekuwa na mikosi kosi huyu Celestina kwa ajili ya safari yake ya kwenda nje. Alienda kwa training, ashamaliza training akingojea kutengenezewa passport. Sasa akaanza kuzungushwa, haelewi, anazungushwa tu, passport haitoki. Juzi nilipotangaza kwamba Jumapili ijayo navunja uchawi wa nyungu na ninaanza Jumapili. Jumatatu akapigiwa simu ameenda Nairobi kutengenezewa passport yake. Unaona vile uchawi huwa huko? Yaani unajua umetangaziwa vita wanaachilia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamekuachilia wiki tu. Wanataka vile ifike hivi leo. Delila Dama na familia. Baya Mbui, Anthony Nguma, Eliud Ndaru, Bless, Gloria Victoria, Grace Kato, Pendo Kiringi, Myazi, Stephen Tyson, hawa wako wote, Damaris Charo, Priscilla Charo, Priscilla Michael, Davis Mbura, Masi Kiringi, Rose Achira, Jacqueline Mhonja, Naomi Audi yuko, tunafanya sote kazi. Asifiwe Yesu. Pascal Kala, Eliza na watoto wake wote. Eric, Brenda, Rajabu, Martin, Neema na Irene. Eunice Kazo na watoto wake, Eliza Kazo na watoto wake, Mwanajuma Bakari, Victor na mume wake, Zawadi Karisa, Zawadi Jefa na ndugu zake wote, familia. Santa Jefa na watoto wake wote. Joseph Mulewa ambaye ni bwanake Santa. Bwana amewafungua na mapema nyinyi. Joyce Karisa, Amani, Samson na Abigaili, hii ni familia moja. Karisa Masha na watoto wake, Valentine Wambua, Naomi Saidi ni yule mwenye nilimwashuhudia hapa ya kwamba baada ya nyota za yake kurudishwa huku alisafiri akaenda nje. Huyo ndo anaitwa Naomi Saidi, ndo ameniachia mtoto wake namlea hapa, naishi na mtoto wake kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Babake mzazi alisema yule pasta amekupea paka ukafungukiwa hivi, wacha alee huyu mtoto, maana mamako alifariki, hakuna mtu wa kumlea. Akaniachia namlea pale, ako huko, lakini ako miongoni mwa ibada. Bwana Yesu asifiwe. Lilian Chisiwa Chizi Betini, ndio yule nimekwambia niliomba jina likabadilishwa, si Chizi tena. Rema Myazi, Sara, Samueli Ngolo na mwenza wake na bwanake. Haya, Mama Laura pia naye, Mama Evelyn Evans Logri na Malema Esther Kaimbi. Haya, lingine la mwisho ni Gladys Cha. Nani hakusikia jina lake? Amani, kusikia jina lake? Nani hakusikia jina lake? Ila mlikuwa hapa kweli? Haya, nyosheni mikono yenu. Sara Tuva, weka mkono chini. Ann Mwangi, weka mkono chini. Ndugu yangu hapa, Omi William na William Junior Nduria Muduruma. Muduruma sio?
Giriama. Haya, sema jina. Emmanuel. Emmanuel na Rua. Sawa, pale nyuma ya Benito. Eh? Sema tu kwa sauti usiogope. Hilda. Hilda nani? Alice. Pale nyuma mama.
Jamila.
Jamila. Jamila nani? Sema yote mawili.
Jamila Kwema.
Na yule mwenzako? Karo. Benjamin. Ehe, mami pale. Saumu cha ngoma iko nimesoma. Ah, cha ngoma. Nimesoma vizuri sana. Eh? Mariamu. Eh. Wewe hapa. Eh? Tatu. Ndugu hapo. Eh? Julius. Ngoma. Oh. Patrick. Eh, mama. Ndea. Eh. Purity. Je? Purity ukusikia jina lako? Rehema. Mwingine? Mama sema jina. Ndugu? Ha? Aaron. Said. Mama pale nyuma. Jina, jina. Sema jina. Msemeni nyinyi mko karibu hapa. Dorcas, sawa. Eh, pale. Eh, naandika jina moja moja eh. Eh? Esther. Eh, mwingine? Salome, sawa. Eh. Kama ni jina yote hapo. Mwingine? Sa? Mwingine? Eunice. Judith. Mwingine? Eh? Steve. Mwingine? Hili. Gladys. Gladys. Mwingine? Halima. Ehe. Ehe. Pauli, nakusikia jina lako? Na nimelisoma hapa. Gladys, ukusikia jina lako? Liko hapa, ukusikia. Nimesoma Gladys Katana. Namba ngapi iko juu hapa? Hii hapa Gladys Katana namba 33. Malada nimeruka. Rose Katana iko hapa. Mwingine? Vivian. Mwingine? Mwingine? Christine. Rose Mbei. Mwingine? Gladys. B. Bidara. Mwingine? Eh? Mwingine?
Mwingine? Eh? Julian. Mwingine? Mwingine bado. Sema jina. Nawe? Helen. Mwingine? Salome. Hukusikia jina lako hapo? Poleni, pengine nimesoma mbio mbio, kuna majina hapa nimeyaona. Mwingine? Eh? Safari. Alafu nani? Mwingine? Mama Safari. Na Manuel. Mwingine? Jina lako ni Agnes. Agnes, kwani mimi nimesoma mbio mbio kapita majina? Eh? Mwingine? Judith na Catherine. Mwingine? Eh? Mwingine? Mwingine? Eh? Tatu. Mwingine? Mami pale. Eva. Eh? Eva. Mwingine? Eh? Marcina. Ansila jina liko wapi? Ni mwingine? Haya, mwingine? Justus. Mwingine? Ali Mariamu ni Miriam. Rebecca Kazungu jina liko hapa, alikuwa shaandika. Jina kama la Yesu chini ya jua, na jina kama la Yesu chini ya jua, na jina kama la Yesu chini ya jua, hakuna jina kama la Yesu chini ya jua, hakuna jina kama la Yesu chini ya jua, jina kama la Yesu chini, oh, na jina kama la Yesu chini ya jua, na jina kama la Yesu chini. Bwana Yesu asifiwe. Tushamaliza, kila mmoja jina lake liko hapa. Tunaingia katika awamu nyingine tofauti na awamu hii. Mbona hamleti kwa pamoja? Mnatulia hivi kama huwa mna eh? Julius.
Sabrina ni yupi? Sabrina nani tena? Mtoto wako. Na mtoto wangu mmoja hapa anaitwa Sabrina, naye alitangulia kuenda mbele kule nje baada ya kurogwa na wachawi, kupokonywa nyota yake na wachawi wengine na wachungaji. Alipolipuka aliwataja hapa, maana walikuwa wanamiliki nyota yake, akawataja. Walipomwachilia na yeye aliweza kusafiri kuenda nje. Kilichokuwa kinamzuia asiende nje ni nini? Walimrushia ugonjwa wa kifua. Achana na familia. Sawa, mwingine? Na wewe. Wengine watakabasha za ibada. Jina kama la Yesu. Chini ya jua, jina kama la Chini. Chini. Naamini tunaondoka kwenye hatua hiyo sasa, tunang'oa nanga, tunaenda katika hatua nyingine. Kuna jina kama la Yesu. Chini ya jua. Simama na miguu yako. Kuna jina kama la Yesu. Chukua bahasha yako, shika mkononi mwako, usimame tu. Tutaenda kutumia mpaka damu ya Yesu leo hapa, na kuna mambo Bwana ataenda kuyatenda. Damu ya Yesu tu peke yake, bila mwili wa Yesu. Naitumia hivyo kwa makusudi, alafu tuingie katika anga. Anza kufungua moyo wako, achilia moyo wako, tayarisha sadaka yako kwa bahasha yako, shike mkononi. Bahasha yako nilipatia juzi, iko hapa. Jina kama la Yesu, chini ya jua. Kuna kitabu hapo ndani mkoba nipatie. Ah, si. Chini. Kuna jina kama la Yesu. Yesu. Chini ya jua. Shika bahasha. Jina kama la Yesu. Chini kama la Yesu. Nataka nikupatie dakika moja tu unene jambo kwenye hiyo sacrifice umeshika kwa mkono. Mahali inakuja ni madhabahu ya Mungu hapa, na kuna nguvu za Mungu hapa, na inakuja hapa kwa madhamirio ya kuvunja madhabahu za uchawi. Alafu utashika, kuna mfuko ulikuwa hapa, kuna mfuko wa blue ulikuwa hapa. Nataka yule neno hiyo sacrifice yako. Hizi sacrifice sasa tunazibadilisha. Madhumuni ya kuambia unene maneno ni kwamba mahali zinakuja si kwako nyumbani hapa. Hapa ni madhabahuni kwa Yesu. Tumekuja hapa kumlilia Mungu na Mungu ameahidi kuvunja madhabahu. Kwa hivyo inenee maneno kwa dakika moja tu, alafu utakupa ruhusa kwamba uje nayo madhabahuni. Na inapokuja hapa, Roho wa Mungu anaanza kuchukua nafasi sasa katika roho, anafanya kazi yake. Si. Jina kama la Jina kama la Yesu. Basi labda hivi. Jua, kuna jina kama la Yesu. Chini. Hata kama umetumana kwa simu, nena tu maneno hapo ulipo.
Kama umetumana kwa simu usiwe na shida. Simu iko hapa kwa madhabahu hapa. Tanena tu maneno hapo ulipo, usiwe na shida. Hakuna jina kama la Yesu chini ya jua, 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 hakuna
Na jina kama la Yesu chini ya jua, hakuna jina kama la Yesu chini ya jua,
hakuna
na jina kama la Yesu chini ya jua, na jina kama la Yesu chini ya jua,
hakuna
na jina kama la Yesu chini ya jua, na jina kama la Yesu chini ya jua, na jina kama la Yesu chini ya jua, hakuna jina kama la Yesu chini ya jua,
hakuna hakuna hakuna
na jina kama la Yesu chini ya jua,
Pepo ashaanza kujua kile nataka kufanya.
La Yesu chini ya jua, hakuna jina kama la Yesu chini ya jua, hakuna jina kama la Yesu chini ya jua.
Hakuna Inua juu, nena maneno tu. Sacrifice zina maagano, zina maagano, tena maagano ambayo si ya kawaida. Nena maneno, sema ya kwamba kupitia kwa sacrifice hii leo nakomboa maisha yangu na familia yangu, wote wanatolewa na kukombolewa. Bwana Yesu, tawala sasa, sauti hizi uzisikie mbele za ufalme wako, maana sacrifice inapokuja madhabahuni sio sacrifice tena, bali inabadilika kwa ajili ya kupeleka suluhisho kwa mtu. Roho wa Mungu mwenye nguvu, sikia maombi ya mtu, sikia kilio cha mtu. Hilo agano linawekwa kwa sacrifice hizi. Yesu, moto wako kwa madhabahu wake, kila sacrifice itakayogusa mahali hapa, Yesu anza kazi, ijulikane uhai Baba, itoshe vilio vipumzishwe. Natakasa madhabahu kwa damu yako, naachilia nguvu zako kwa madhabahu hii, naachilia nguvu zako kwa kanisa lako hili, katika jina la Yesu aliye hai. Jina Asante Roho Mtakatifu wa Mungu mwenye nguvu. Asante Roho Mungu mwenye nguvu na uwezo. Asante Roho Mungu mwenye nguvu. Inaenda kujulikana leo yule Mungu wa Eliya aliyeshuka for the form of fire anaenda kushuka leo. Katika uwepo huo, ukiwa ushamaliza kutamka maneno, unaweza kuwasilisha bahasha yako ikafika tu mahali hapa. Hakuna jina kama la Yesu. Hilo jina leo linatawanya kila vikosi vya uchawi kwa maisha yako, linatawanya mchana wa leo. Silaha ni moja, jina la Yesu. Na kwenye jina la Yesu kuna damu ya Yesu, na kwenye damu ya Yesu kuna moto utashuka mahali hapa, na kwenye moto kuna radi, ni nyundo itapiga mchawi mchana wa leo. Oh, Yesu, kuna jina kama la Yesu chini. Ukiwa mahali huko uweze fika huku, mpatie yule mtu ako mbele yako bahasha yako, inafikishwa tu hapa mbele, ikise pale kwa mfuke laza mpaka madhabahu. Katika uwepo huo huo, tulia katika uwepo huo, wasilisha tu kikaa katika uwepo huo huo.
Kuna vitu zinafanyika katika ulimwengu wa roho. Kuna mambo inafanyika. Roho wa Mungu akufungue macho uone kile ambacho kinafanyika. Kuna jeshi la mbingu limesimama mahali hapa tayari kutekeleza haki za kila wana wa Mungu aliye hai. Sheria huisha ila neema haishi. Koti ya mbingu imeamua. Kuna jina kama Yesu chini ya jua, hakuna jina kama Yesu chini. Tulia katika uwepo wote. Ijulikane Mungu, ijulikane unaweza, Mungu wa Eliya, ijulikane kwamba uko Mungu, ijulikane
Ijulikane kwamba upo Mungu wa Eliya, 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 ijulikane kwamba upo Mungu wa Eliya,
Yesu, ijulikane Yesu, ijulikane, julikane Yesu, Baba, julikane Yesu wangu, Baba, julikane
ijulikane kwamba upo Mungu wa Eliya, ijulikane kwamba upo Mungu wa Eliya.
Yesu Baba. Funga macho yako, nyosha mikono yako juu. Nina anointi mafuta mara mbili hapa na karatasi na nyungu. Ulimwengu wa roho, naona mizimu mingine imeachilia mtu. Naona imeachilia mtu mapema, wameshindwa na mapema. Bwana Yesu, nainua mafuta haya mtakapoenenda kuyatonesha kwenye karatasi hili, Mfalme, una dilute uchawi kwa kila jina litakalopatwa na tone ya mafuta haya. Bwana Yesu, lifunguliwe, si mafuta tena haya, bali ni damu yako Yesu. In the mighty name of Jesus. Ninaachilia nguvu zako kwa mafuta ya taa haya. Mfalme, nitakapo kuyatonesha kwa ajili ya kuweza kuzileta moto, mafuta haya iharibu uchawi katika jina la Yesu mwana wa Daudi aliye hai. Si mafuta. Yesu mwana wa Mungu, ninainua karatasi hili iliyojawa na majina. Yesu, jina la mtu ndio mji wake na ndio maisha yake anayopitia. Wengi wameteseka, huenda ikawa ni jina Baba lilirithi mambo ya ukoo yamepenya kwa maisha yake, wameteseka. Labda ni uchawi ulitupwa, wanadamu hawaoni waende wapi, wanateseka. Ee Yesu wangu, nainua makaratasi haya mbele zako, mfalme wa wafalme, popote jina la mtu lilipoenenda kutajwa kwa mizimu, ili ateseke, ili asifanikiwe, abaki kwa shida. Baba yangu, ninaanointi karatasi hii iendapo kuwaka moto, ndivyo uchawi uachilie mtu. Yesu, in the mighty name of Jesus. Bwana Yesu, nainua nyungu hii, ndiyo nyungu ambayo wachawi hufanya miujiza yao ya kiuchawi. Wengine waliwekwa kwenye nyungu hapa. Yesu, simba wa kabila la Yuda, Baba yangu na Mungu wangu, Jehova Nisi, mfalme wa Israeli. Zaburi 100, Zaburi 52. Mungu unayenitimizia haki zangu siku zote. Jina la mtu lililowekwa kwenye nyungu, Baba yangu na Mungu wangu, ninaachilia nyungu hii chini ya madhabahu hapa kwa ajili ya huduma. Bwana Yesu, kwa huduma zote zitafanyika kwa nyungu hii, ndivyo maisha ya mtu ifunguliwe. Popote alipowekwa mtu atolewe, atolewe, Bwana Yesu, nyungu haina upana, lakini kuanzia leo upana unaenda kufunguka kwa ajili ya utukufu unaoweza kwa jina lako. Nyungu haina upana. Ikiwa kuna maisha ya mtu hayakuwa na upana, napovunja nyungu hii ndivyo upana wa maisha ya mtu ufunguliwe. Amini Mungu, nakuja kuta karatasi inatoka ndani ya nyungu. Katika jina la Yesu aliye hai, jinsi ninavyokunja kunja karatasi hii, ndivyo ninakunja kila maisha ya Mungu wa mchawi ambaye alitesa wanao hawa. Ninakunja kunja mchawi, mgongo, tumbo, kidney, nazikunja kunja kwa nguvu za Mungu aliye hai, na kunja kunja afya yake yote, na ikunja kunja katika jina la Yesu. Enyi wachawi 28 mliotesa wana wa Mungu, ninawakunja kunja ndani ya karatasi hii, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kila jina ambalo liliachilia na kulishikilia kuanzia sasa, in the mighty name of Jesus, na ndani ya nyungu hii. Bwana Yesu, naachilia mafuta haya katika jina la Yesu, nikitonesha ndani ya chombo hii na ndani ya makaratasi haya katika jina la Yesu. Nina dilute uchawi mliofanya na mafuta haya, nina dilute uchawi mliofanya kwa jina la mzee, la mama, kijana mkamfunga asiolewe katika jina la Yesu. Mama mkaharibu ndoa yake, kijana mkafunga masomo, mwingine mkamweka magonjwa kwa tumbo, mwingine mkamrushia magonjwa kwa maisha yake, operesheni mkazitupa kwa maisha ya mtu, familia mkairoga, mkaifunga msiweze kufunguliwa. Na achilia anointing ya damu ya Yesu, anointing ya damu ya Yesu, anointing ya damu ya Yesu, anointing ya damu ya Yesu. Aliyefungwa asipate kazi, kizazi kilichofungwa katika jina la Yesu Mwana wa Mungu aliye hai, kifungo cha kizazi ambacho kilipata kufungwa, mtu asipate kuzaa katika jina la Yesu aliye hai, kino kifungo kifunguliwe katika jina la Yesu, kifunguliwe hicho kifungo. Yanafanyika, yanafanyika katika roho. Haya ni mafuta ya taa, inafanyika, inafanyika, inafanyika. Ingia katika maombi mpendwa, imebaki kazi ya kwenda kuachilia moto. Ingia katika maombi sasa, sema ninakiri kile kinafanyika katika madhabahu yako Yesu. Ninakiri, kiri mahali kwenye ulipo, sema ninakiri, sema ninakiri Bwana Yesu, nakiri kila jambo linalofanyika mahali hapa. Naenda kuachilia moto sasa. Bwana Yesu, kibiriti hiki kitawaka moto. Moto utakapowaka kwa karatasi hili, usiwake mahali hapa. Utakapowaka kwa chungu hii, usiwake mahali hapa, maana hapa ni katika madhabahu zako. Madhabahu yako Yesu haifungi mtu, lakini madhabahu za wachawi ndizo zinafunga mtu. Kwa karatasi hii nimekusanya madhabahu zote ambazo zimetesa watu wa Mungu: kazi, ndoa, mikosi, vizazi, talaka, magonjwa. Oh, katika jina la Yesu napoachilia moto uanguke juu ya mchawi. Ingia katika maombi sasa. Tunaingia katika anga ya kuita moto. Huu moto napoachilia hapa, nakupa uwezo na mamlaka uamrishe uende mahali kwenye wataka uende kwa maisha yako. Ninawasha moto sasa katika jina la Yesu aliye hai. Moto wake, moto wake kwa mchawi, moto wake kwa mizimu, moto wake baharini kama rangi ya mbingu, katika jina la Yesu aliye hai. Shauti moto, shauti moto, sema ninachoma, ninachoma kwa maisha yangu, ninachoma kazi za wachawi. Choma kila kitu, choma kila kitu, choma kila kitu. Mchawi uchomeke, hata kama mzazi uchomeke. Moto huo unawaka, inatendeka, inatendeka leo, inachomeka bila huruma. Roho Bwana amekubali. Tuma moto tu, tuma moto tu mpaka moto uzime, uwake musako, moto uende, moto uende, moto uende. Shetani chomeka, shetani chomeka, shetani chomeka, shetani chomeka. Mizimu ya mganga chomeka, chomeka. Hiyo kazi uliyoifunga ichomeke, hicho kifungo ulichokiweka kwa anga ya kazi ya mtu, chomeka moto, shika moto, shika moto, shika moto, shika moto, shika moto, shika moto. Kijana aliyefungwa asiolewe, asiolewe, ndoa ifungike, funguliwa.
Wachomeke, naomba wachomeke, na wapiga na moto. Moto, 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 natuma moto pande zote, kila mahali waliroga maisha yako. Moto, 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 uchome. Aliyekuroga kazini ameingia na uchawi wake kazini kukuroga ili usiendelee. Kile alichokifanya kwa mashine ile pale kazini, king'oke kimrudie yeye, king'oke kimrudie yeye, inachomeka. Moto, moto, madhabahu zivunjike. Kama kuna mtu alikufa akaacha madhabahu yake iko hai, inatesa maisha yenu, inatesa familia, inatesa watoto wako, inatesa mume wako. I command fire of the Holy Spirit now in the mighty name of Jesus. Fire! Tamka moto, moto, uchome majini, jini Makata, jini Subiani, jini Sumbawanga, jini Baruani, roho ya baharini, malkia wa baharini, moto, bahari ipasuke, bahari ipasuke, bahari ipasuke. Wachawi na wakusanya, na wakusanya kaskazini, magharibi, kwa maisha ya mtu na kusini, na wakusanya kwa nyungu hii mbele ya madhabahu ya Mungu aliye hai. Kama vile madhabahu ya Baali ilivyovunjika, ndivyo naiteketeza Ashera na mialoni. Chomeka, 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 rusha moto, rusha moto, rusha moto, rusha moto, moto. Hayo maagano yaliyofanywa kwa misimu ivunjwe, uchomeke moto, uchomeke moto. Wengine waliandika majina yao kwenye kitambaa, wakaenda wakaweka kwenye nyungu, hicho kitambaa kishike moto. Wengine ni karatasi kama hii limeandikwa ukoo wenu wote, ikawekelewa mkungu wa ndizi ya kwamba utakapoanguka ndizi moja mtu wa kwenu afe. Huo uchawi na ua, ushike moto, ushike moto. Bwana Yesu, moto huu wake juu ya maisha ya mchawi, achomeke, chomeka mchawi, chomeka mchawi, uchawi wa manane, uchawi wa sita sita, uchawi wa tatu tatu, chomeka na moto, upigwe na moto, tumbo iharibike, kidney ziharibike, chomeka, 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 fire of the Holy Spirit. Inafanyika. Roho Mungu amehifadhi moto unawaka, karatasi linachomeka bila huruma. Maana Yesu alisema katika Ezekieli, kitabu cha Ezekieli 34:16, akasema ole wenu wachawi mnaoshona hirizi na kuwinda nafsi kuziua zisizo na hatia, mnaziua, mnaziharibia mipango yao. Leo Bwana wa majeshi atue juu yenu. Ninatuma radi, tuma radi, nyosha mikono yako, tuma radi kwa ukoo wenu, tuma radi kwa majirani. Ikiwa kuna mchawi amekuroga majirani yenu, apigwe na radi. Naona mchawi mwingine yuko shambani mchana wa leo. Kuna mchawi fulani yuko shambani, ninampiga na moto huu in the mighty name of Jesus, uanguke kwenye mgongo wake. Tamka moto, tamka moto. Kuna kijana alifungwa asiweze kuolewa hapa, na yule mtu alikufa katika jina la Yesu. Moto ushike moto, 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 moto. Mwingine amefanya kama vile mtu wa Yeriko, hakuna kitu kizuri anazaa kwa maisha yake. Uchawi ulifanywa kwa maisha yake, hakuna kitu kizuri kinafanyika, maisha yake hayazai matunda mema. Katika jina la Yesu, tuma moto kwenye ile boma, na tuma moto kwenye ile boma, moto wa Yesu, moto wa Roho Mtakatifu, moto ushuke wa boma. Tamka moto, inaenda, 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 inaenda. Familia na waamrisha mfunguliwe, aliyefungwa na mkokaa, aliyefungwa na miraa, hiyo kiu ya miraa itoke, hiyo kiu ya miraa itoke, hiyo kiu ya mkokaa na ulevi, toka, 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 toka. Mihadarati, toka, uliyefunga kizazi ukampatia mihadarati, uchomeke uchawi. Inafanyika.
Ameinama chini, amepigwa mguu, ameshikwa mguu, ameshikwa mguu, aanguke. Nyoka ndio hao wanafuata wachawi, wameng'oka kwako, wanafuata wachawi. Shika huyo mtu nyoka, mrudie huyo mchawi nyoka, muue. Shika tumbo yake huyo mchawi, shika huyo. Huyo aliweza kuzungukwa na nyoka asiweze kuwa na afya. Huyo nyoka achomeka, chomeka nyoka, chomeka nyoka, chomeka katika jina la Yesu. Nyosha mikono yako juu na tupa upepo in the mighty name of Jesus. Kona ya kanisa, in the mighty name of Jesus. Pembe ile ya kanisa, in the mighty name of Jesus. Moto kona ile, in the mighty name of Jesus. Pembe ya mlango, popote sauti inafika, hata majirani, hata mtu kwa mavichwa, yeyote aliyeroga mtu kwa mavichwa usiendelee, huyo mchawi anguke katika jina la Yesu aliye hai. Chomeka, tuma moto, tuma moto, usichoke. Roho wa Mungu ni mzuri, bado anachomeka, bado anachomeka. Scanning ifanyike katika roho, scanning ifanyike katika roho, scanning ifanyike, scanning ifanyike rohoni. Msako, msako ufanyike. Kuna mwingine alifungwa katika maishani mwake, hawezi shika pesa kubwa, amewekewa limiti ya pesa, mikono yake ilichukuliwa uchawi, uchomeke. Mikono ya mtu ifunguliwe, mikono ya mtu ifunguliwe, mikono ya mtu ifunguliwe. Uchawi kwa mikono, toka! Umasikini wa kimapepo na uchawi, toka! Ninaona nyota ya mtu kwa nyungu, itolewe hiyo nyota, hiyo nyota itolewe. Shika moto nyota, shika moto nyota. Huyu ameshika moto na nguo, huyu amenishika na nguo na mtu mwenyewe. Hiyo nyota iachiliwe, nyota itolewe kwa nyungu, nyota yako itolewe kwa nyungu katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Tamka moto, moto, moto kwenye anga ya nyota yako, nyota, moto, nyota ifunguliwe, nyota ifunguliwe, nyota ifunguliwe. Hey, regeshewa nyota yako, inarudi. Una mikono yako juu, nyota inarudi. Kuna mtu ana nyota kubwa hapa. Kuna mtu ana nyota kubwa ya ajabu. Hakika kuanzia leo na mtu mwingine wewe. Chukua nyota yako in the mighty name of Jesus. Pokea nyota yako hiyo. Pokea nyota yako. Yes. Chukua mwenyewe, umepewa. Yes. Oh, asante Yesu. Nyota hii ni kubwa. Yesu. Mbingu imekuruhuku Yakobo. Pokea nyota yako. Mbingu imekuruhuku Yakobo. Hautateseka tena. Malaika wa Bwana yuko hapo, umekutana na yeye. Oh, ubadilishwe hata majina yako. Ubadilishwe majina, ibadilishwe ili ubebe baraka zako. Naachilia moto kwenye majina yako. Kuna majina mengine ni ya kichawi. Na amrisha hiyo jina libadilike. Iko jina ni la kichawi linatesa maisha yako. Hilo jina libadilike. Kwa uchawi unaoning'inia kwenye jina lako ninauvunja. Tamka moto wa anga ya jina lako. Moto. Huenda ni somo yako alikufa, lakini hukujua ni nini ambacho alikuwa nacho. Ndicho kimerithishwa juu ya maisha yako. Kifunguliwe. Moto, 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 moto. Bwana amependezwa na jambo hili. Moto unawaka kwa hali ambayo si ya kawaida. Moto unawaka kwa hali ambayo si ya kawaida. Ishara kwamba malaika Bwana yu mahali hapa. Malaika Mikaeli, jeshi lake la vita, wanafanya mahesabu, wanafanya maangamizi. Boma la mchawi lishike moto. Ndugu, unaenda kwa boma la mchawi moto. Kama unajua area ya kwenu mahali hapa, pengine unajua ni kaskazini ama magharibi, geuka unyoshe mkono huko, sema ninarusha uchawi huko na uangukie mchawi.
Ni kansa, mtupie kansa. Pokea kansa mchawi katika jina la Yesu. Pokea kansa. Ndio. Ninawasha tena moto. Utaona kama utauzima. Kama unaweza kuzima tena nitauzima. Hakika. Huu moto ninauchoma kwa tumbo lako hapo umekuja ukasema. Katika jina la Yesu. Uache kwa tumbo lako mchawi. Wewe ambao umekuja ukasema huu moto. In the mighty name of Jesus. Uache kwa tumbo lako. In the mighty name of Jesus. Upewe macho kuona mahali kwenye huko. Wazee gani wameshindwa? Uko kwa nani hapa? Huu moto na wakulisha wake kwenye tumbo lako. Mnajiita wazee. Yesu ni zaidi ya wazee. Mbinguni kuna wazee 24. Chomeka kwa tumbo lako. Tuma moto. Tuma moto. Tuma moto. Tuma moto. Hao wazee wachomeke. Hao wazee wachomeke. Hao wazee wachomeke. Chomeka. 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 Shika na nguvu. Shika na nguvu. Shika na nguvu. Nguvu zako ziishe. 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 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. In Jesus' mighty name. Die. Kufa. Tunaingia kwenye hatua ya kuangamiza mchawi sasa, katika jina la Yesu aliye hai. Baba yangu na Mungu wangu, hii nyundo iwe radi kwa mchawi. Ninapovunja nyundo hii, kila kitu kwa maisha ya mtu kifunguliwe, na ninaomba nyundo iwe tumbo la wachawi. Napopiga nyundo, matumbo ya mchawi yaharibike, yaharibike, mgongo wa mchawi uharibike, apigwe, mishipa ya kichwa ikamatwe, au na kichwa mchana wa leo popote alipo. Oh, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Si nyundo hii, bali ni jiwe lililoangusha Goliati, bali ni jiwe lililoangusha Goliati. In the mighty name of Jesus. Navunja uchawi katika jina la Yesu pamoja na mchawi. Ninakuvunja, ninakuvunja, sema vunja, vunja tu, vunjika, vunjika. Mwisho, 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 mwisho. Nimesambaratisha uchawi wako, nimesambaratisha kila kitu cha kufanya kwa maisha ya watu wa Mungu, nimesambaratisha hata maisha yako. Ndio nimekumaliza kwa jina la Bwana aliye hai, kwa Roho wa Bwana aliye juu ya madhabahu hii. Nimekumaliza mchawi, nimewamaliza wachawi mlioshika ploti ya mtu asijenge, nimewamaliza. Mlioroga boma la mtu asiendelee, nimewamaliza. Jinsi nimekatakata vipande hivi, ndivyo ukatike katika mwili wako, ukatike katika vipande vipande. Inatendeka, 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 inatendeka. Asante Yesu. Hakuna uchawi katika Israeli wala Yakobo. Katika jina la Yesu imetendeka. Hakuna uchawi katika Israeli wala nyumba ya Yakobo. Hakuna uchawi. Nanyi mnafanikiwa, nendeni mkafanikiwe kwa jina la Yesu, mkafanikiwe kwa jina la Yesu, mkafanikiwe kwa jina la Yesu. Mpone ule ugonjwa umepotea, ukafanikiwe, jamii ikaendelee. Aliyepokonywa akili zikarudishwe. Nimewafungua katika jina la Yesu, nimewafungua katika jina la Yesu, nimewafungua katika jina la Yesu. Asante Roho wa Bwana, asante Roho wa Bwana, asante Roho wa Bwana mwenye nguvu na mamlaka. Oh, Baba yangu na Mungu wangu, nani kama wewe Jehova? Asante Jehova. Number of rest, rest katika maisha yako. Futa hayo machozi na Bwana akustareheshe. Pewa kustarehe katika jina la Yesu aliye hai. Pewa kustarehe kuanzia leo. Asante Mungu uliye hai, Mungu Mwenyezi, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Oh, asante, asante.
Asante Jehova. Oh, mshukuru Bwana, pepo imetendeka. Naona mambo mengi yametendeka. Mshukuru Bwana ameenda. Kwisha. Watoto wako wamekusanywa wale wote wamekusanywa. Mshukuru Bwana. Kuna kazi malaika Bwana ndio kuzimaliza kule sasa. Inua mikono yako mwambie Bwana ni asante. Asante kwa uzima. Asante kwa kuvunja madhabahu za kwetu. Asante maana natoka mtu mwingine kawaida. Naona mchawi ameshika tama. Anasikia uchungu. Anasikia uchungu. Amepoteza leo. Alikuwa amezoea kukuwahi, lakini amepoteza leo. Hakuna kitu amewahi. Vita hivi ushindi umekuwa juu ya Bwana na juu ya maisha yako. Pokea nira ya ushindi. Oh. Hebu fanya maombi yako ulipo tu. Oh Yesu. Oh. Fanya maombi tu. Tamka ombi lolote lile. Kama ni sifa mpe Bwana. Kama ni adhama mpe Bwana. Kama ni heshima na utukufu mpe Bwana. Kiri ya kwamba tosha. Kiri ya kwamba Bwana shamaliza. Hautaitwa wewe tena. Hautaitwa lile tena. Unaenda kuitwa mtu mwingine tofauti. Asante Roho wa Mungu. Asante Mfalme. Asante Jehova. Asante Baba. Nainua mikono yangu mbele zako. Hakuna kama wewe Simba wa kabila la Yuda. Oh Yesu wangu ni asante. Asante kwa ndoa ya kijana yule, umempatia ndoa yake. Ufungua ujana wake. Asante kwa mama yule, umefungua. Hakika talaka haiko maishani mwake tena. Wakitoka hapa wakapigiwa simu na bwana zao. Maana umewarejesha Mfalme. Asante kwa mzee yule, akitoka hapa akaweze kuajiriwa kazi. Asante Mfalme Yesu mwana wa Mungu, kwa hata mtoto yule kuanzia leo umewafungua. Asante kwa familia na watoto wetu. Asante kwa ndugu zetu na wazazi wetu Yesu. Asante kwa ukombozi. Baba. Mshukuru Bwana, kuna mambo ameyatenda. Oh. Kuna mambo nayoona katika roho ambayo hakika ametenda Bwana Yesu. Oh. Kama unahisi kububujika katika roho, bubujika, usijizuie. Bubujika tu. Kuna jambo Bwana amelitenda. Asante Yesu kwa ajili ya wanao walio madhabahuni ushawafungua. Asante. Asante Roho Mtakatifu. Miujiza na ishara ni zako Baba. Nani kama wewe Jehova? Wewe Baba yangu. Simba wa kabila la Yuda ni wewe. Mwamba imara ni wewe Yesu. Imetendeka katika madhabahu hii, mshukuru Bwana.
Ukiwa na macho yako Yesu mwana wa Mungu. Oh Yesu, kutana nao, kutana nao. Vita si vyetu.
Tulia katika uwepo huo tu.
Pigana nao Yesu Mwokozi.
Kuna mambo mapya yanafanywa katika roho.
Leo Baba Mungu
Mwisho, shetani mwisho. Nyungu zako zimeanguka. Bado wewe, hii silaha ya mwisho ninakupiga na magonjwa. Ukafe. Damu ya Yesu husafisha kabisa. Damu ya Yesu husafisha kabisa. Imba damu,
Ya Yesu husafisha
damu ya Yesu kabisa. Damu ya Yesu
husafisha
imba damu,
ya Yesu safisha kabisa.
imba damu, damu,
Safisha kabisa.
imba damu, damu ya Yesu,
Safisha kabisa.
imba damu
Ya Yesu
imba damu,
ya Yesu
imba damu,
kabisa.
imba damu
Ya Yesu safisha kabisa.
damu ya Yesu, imba damu,
Ya Yesu safisha kabisa.
imba damu,
Ya Yesu safisha kabisa.
yote alimaliza Utukufu wako. Asante kwa uwezo wako. Asante kwa ufalme wako. Asante kwa nguvu. Asante kwa uweza wa miujiza ambao umeachilia mahali hapa. Ninatangaza kila mtu aliye madhabahuni ya kwamba umefunguliwa. Funguliwa. Jaribu kusongea uone. In the mighty name of Jesus. Haya, nitazame. Nitazame. Bwana niangalie. In the name of Jesus. Ninakuchoma kutoka utosi, macho yako na haribu yote. The mighty name of Jesus. Silaha yako ninaikunja chini. Kwa jina la Yesu aliye hai, nimekunja silaha yako. Down! Inamia jina la Yesu kama unaliweza. Kama uniwezi, simama na miguu yako. Hapo niamrisha kama halitakuangusha chini. One, chini. Two, katika jina la Yesu. Down. Three, in the mighty name of Jesus. Ameshindwa. Four, in the most high name that is above the whole name. Jesus Christ's name. Number four. Chini. Number five. Number six. Yes. Mbona unatoa mkono wako leo? Mbona leta mkono wako, shika mkono wako. Kisha shika mkono. Hizo nguvu zako nazichukua, nachukua mkono. Nachukua hizo nguvu zako. Nachukua hizo nguvu zako. Utasema mbona ulikuja kusema? Anasema nani? Sema. Tulia useme. Nani? Eh. Umemkata kucha leo usiku. Amekuja akamkata kucha dada yake usiku. Leta microphone. Unani wewe? Unani wewe? Jitaje. I supply the power of the Holy Spirit. Tamka yote.
Si bure Yesu kuingia katika madhabahu haya.
Na kupoza. Na kuwezesha huu upande wako wote.
Nahitaji kuona uwezo wako Bwana, nilihangaika hapa na pale.
Hizi nguvu zikukuwezesha
Baba yangu, niwezeshe kuishi yaliyo magumu Bwana. Bila wewe mimi siwezi.
Ulemae mguu na mkono.
Wewe una
In Jesus' mighty name.
Katika mkutano wa wachawi uliokali kwa ajili ya maisha yangu, naita moto wa Yesu mara 77.
Njoo mkono wako mtakatifu. Leo namaliza mchawi completely. Hakika nakuapisha kwa Roho wa Mungu aliye hai. Yule ambaye amekuja usiku akamkata kucha ni mwingine huyu. Wacha fujo, tulia. Umeshika mwili wa kutukusha. Moto. Shika moto. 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 Mwachilie mguu. I supply the fire of the Holy Spirit.
Mpaka kuyafunua siri ni Mungu.
Mwachilie mguu. Mguu mwachilie.
Ninapandua kila mitego, kila uchawi unaotenda kazi. Mwanzo ulisema ya kwamba hakuna uchawi utakaoinuka katika nyumba ya Israeli, na ukomesha kuanzia Katika jina la Natangaza uzima katika Mungu.
Five. Six.
Natangaza uponyaji.
Funguliwa in the mighty name of Jesus.
Ninakuhitaji kukuona wewe.
In Jesus' name.
Milango iliyofungika. Ni wewe Bwana unajua. Maana ulipata kumwonyesha Ezekieli mifupa yaweza Akasema ni wewe Bwana unajua.
I set you free. In Jesus' name. I set you free in the name of Jesus.
Bwana unajua Yesu.
I set you free in the mighty name of Jesus. I set you free in the name of Jesus. I set you free in the name of Jesus. Set you free in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Huwa anaona mwangaza wa Roho Mtakatifu. Maana ukimsogelea na hapa. I set you free in the name of Jesus. I set you free in the name of Jesus. Kwa mwangaza wake mpaka ushinde kusimama. Tayari unawaka kutoka utosi mpaka pale. In the name of Jesus. Wanane, mliotesa wana wa Mungu, ninawakunja kunja ndani ya karatasi hii. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kila jina ambalo liliachilia na kulishangilia kuanzia sasa, in the mighty name of Jesus. Naekelea ndani ya nyungu hii. Julikane. Bwana Yesu, naachilia mafuta haya katika jina la Yesu, nikitonesha ndani ya tumbo hii na ndani ya Makaratasi haya katika jina la Yesu, nina dilute uchawi mliofanya na mafuta haya, nina dilute uchawi mliofanya kwa jina la mzee, la mama, kijana mkamfunga asiolewe katika jina la Yesu. Mama mkaharibu ndoa yake, kijana mkafunga masomo, mwingine mkamweka magonjwa kwa tumbo, mwingine mkamrushia magonjwa kwa maisha yake, operesheni mkazitupa kwa maisha ya mtu, familia mkairoga, mkaifunga msiweze kufunguliwa. Naachilia anointing ya damu ya Yesu, anointing ya damu ya Yesu, anointing ya damu ya Yesu, anointing ya damu ya Yesu. Aliyefungwa asipate kazi, kizazi kilichofungwa katika jina la Yesu mwana Mungu aliye hai, kifungo cha kizazi ambacho kilipata kufungwa, mtu asipate kuzaa katika jina la Yesu aliye hai, hicho kifungo kifunguliwe katika jina la Yesu, kifunguliwe hicho kifungo. Yanafanyika, yanafanyika katika roho. Haya ni mafuta ya taa, inafanyika, inafanyika, inafanyika. Ingia katika maombi mpendwa, imebaki ngazi ya kwenda kuachilia moto. Ingia katika maombi sasa, sema ninakiri kile kinafanyika katika madhabahu yako Yesu. Ninakiri, kiri mahali kwenye ulipo, sema ninakiri, sema ninakiri Bwana Yesu, nakiri kila jambo linalofanyika mahali hapa, naenda kuachilia moto sasa. Bwana Yesu, kibiriti hiki kitawaka moto, moto utakapowaka kwa karatasi hili usiwake mahali hapa, utakapowaka kwa chungu hii usiwake mahali hapa, maana hapa ni katika madhabahu zako. Madhabahu yako Yesu haifungi mtu, lakini madhabahu za wachawi ndizo zinafunga mtu. Kwa karatasi hii nimekusanya madhabahu zote ambazo zimetesa watu wa Mungu: kazi, ndoa, mikosi, vizazi, talaka, magonjwa. Oh, katika jina la Yesu napoachilia moto uanguke juu ya mchawi. Ingia katika maombi sasa. Tunaingia katika anga ya kuita moto. Huu moto napoachilia hapa, nakupa uwezo na mamlaka uamrishe uende mahali kwenye unataka uende kwa maisha yako. Ninawasha moto sasa katika jina la Yesu aliye hai. Moto wake, moto wake kwa mchawi, moto wake kwa mizimu, moto wake baharini kama rangi ya mbingu, katika jina la Yesu aliye hai. Shauti moto, shauti moto, sema ninachoma, ninachoma kwa maisha yangu, ninachoma kazi za wachawi, choma kila kitu, choma kila kitu, choma kila kitu. Uchawi uchomeke, hata kama mzazi uchomeke. Amekubali, tuma moto tu, tuma moto tu, mpaka moto uzime, uwake musako, moto uende, moto uende, moto uende. Shetani chomeka, shetani chomeka, shetani chomeka, shetani chomeka, mizimu ya mganga chomeka, chomeka. Hiyo kazi uliyoifunga ichomeke, hicho kifungo ulichokiweka kwa anga ya kazi ya mtu, chomeka moto, shika moto, shika moto, shika moto, shika moto, shika moto, shika moto. Kijana aliyefungwa asiolewe, asiolewe, ndoa ifungike, funguliwa, funguliwa, funguliwa uolewe na heshima, funguliwa uolewe na heshima katika jina la Yesu. Moto, natuma moto, ninatuma moto kwa ukoo, kwa mchawi jirani yako, ninatuma moto kwa babu yako aliyekufa. Yesu, kuna wachawi wengine wa hai, naomba wachomeke, naomba wachomeke, na wapiga na moto, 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 natuma moto pande zote, kila mahali waliroga maisha yako, moto, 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 uchome. Aliyekuroga kazini ameingia na uchawi wake kazini kukuroga ili usiendelee. Kile alichokifanya kwa mashine ile pale kazini, king'oke kimrudie yeye, king'oke kimrudie yeye, inachomeka moto, moto, madhabahu zivunjike. Kama kuna mtu alikufa akaacha madhabahu yake iko hai, inatesa maisha yenu, inatesa familia, inatesa watoto wako, inatesa mume wako. I command fire of the Holy Spirit now in the mighty name of Jesus. Fire! Tamka moto, moto, uchome.
Tatu, chomeka na moto, upigwe na moto, tumbo iharibike, kidney ziharibike, chomeka, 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 fire of the Holy Spirit. Inafanyika. Roho wa Mungu amehifadhi moto unawaka, karatasi linachomeka bila huruma. Maana Yesu alisema katika Zekaria, kitabu cha Ezekieli 34:19, akasema ole wenu wachawi mnaoshona hirizi na kuwinda nafsi kuziua zisizo na hatia, mnaziua, mnaziharibia mipango yao. Leo Bwana wa majeshi atue juu yenu. Ninatuma radi, tuma radi, nyosha mikono yako, tuma radi kwa ukoo wenu, tuma radi kwa majirani. Ikiwa kuna mchawi alikuroga majirani yenu, apigwe na radi. Naona mchawi mwingine uko shambani mchana wa leo. Kuna mchawi fulani uko shambani, ninampiga na moto huu in the mighty name of Jesus, uanguke kwenye mgongo wake. Tamka moto, tamka moto. Kuna kijana alifungwa asiyeweza kuelewa, na yule mtu alikufa katika jina la Yesu. Huo uchawi ushike moto, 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 moto. Mwingine amefanya kama vile mji wa Yeriko, hakuna kitu kizuri anazaa kwa maisha yake. Uchawi ulifanywa kwa maisha yake, hakuna kitu kizuri kinafanyika. Maisha yake hayazai matunda mema. Katika jina la Yesu, tuma moto kwenye ile boma, natuma moto kwenye ile boma, moto wa Yesu, moto wa Roho Mtakatifu, moto ushuke wa boma. Tamka moto, unaenda, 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 unaenda. Familia nawaamrisha mfunguliwe, aliyefungwa na muguka, aliyefungwa na miraa, hiyo kiu ya miraa itoke, hiyo kiu ya miraa itoke, hiyo kiu ya muguka na ulevi, toka, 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 toka. Mihadarati, toka, uliyefunga kizazi ukampatia mihadarati, uchomeke uchawi. Inafanyika. Asante Roho Mtakatifu. Nyoka ndo hao wanafuata wachawi, wameng'oka kwako, wanafuata wachawi. Shika we mtu nyoka, mrudie we mchawi nyoka, mumuue. Shika tumbo yake we mchawi, shika hiyo. Huyu aliweza kuzungukwa na nyoka, siwezi kuwa na afya. Huyo nyoka chomeka, chomeka nyoka, chomeka nyoka, chomeka katika jina la Yesu. Nyosha mikono yako juu na tupa upepo in the mighty name of Jesus. Kona ya kanisa, in the mighty name of Jesus. Pembe ile ya kanisa, in the mighty name of Jesus. Moto kona ile, in the mighty name of Jesus. Pembe ya mlango, popote sauti inafika, hata majirani, hata mtu kwa mavichwa, yeyote aliyeroga mtu kwa mavichwa usiendelee, huyo mchawi anguke katika jina la Yesu aliye hai. Chomeka, tuma moto, tuma moto, usichoke. Roho wa Mungu ni mzuri, bado anachomeka, bado anachomeka. Scanning ifanyike katika roho, scanning ifanyike katika roho, scanning ifanyike, scanning ifanyike rohoni. Msako, msako ufanyike. Kuna mwingine alifungwa katika maishani mwake, hawezi shika pesa kubwa, amewekewa limit ya pesa, mikono yake ilichukuliwa uchawi, uchomeke. Mikono ya mtu ifunguliwe, mikono ya mtu ifunguliwe, mikono ya mtu ifunguliwe. Uchawi kwa mikono, toka! Umasikini wa kimapepo na uchawi, toka! Ninaona nyota ya mtu kwa Mungu, itolewe hiyo nyota, hiyo nyota itolewe. Shika moto nyota, shika moto nyota. Huyu ameshika moto anaungua, huyu amenishika anaungua na moto mwenyewe. Hiyo nyota iachiliwe, nyota itolewe kwa nyungu, nyota yako itolewe kwa nyungu katika jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Tamka moto, moto, moto kwenye anga ya nyota yako, nyota, moto, nyota ifunguliwe, nyota ifunguliwe, nyota ifunguliwe. Hey, regeshewa nyota yako, inarudi. Ina mikono yako juu, nyota inarudi.
Nyota kubwa hapa. Kuna mtu ana nyota kubwa ya ajabu. Hakika kuanzia leo naenda kwa mtu mwingine wewe. Chukua nyota yako in the mighty name of Jesus. Pokea nyota yako. Pokea nyota yako. Yes. Chukua mwenyewe umepewa. Yes. Oh, asante Yesu. Nyota hii ni kubwa. Yesu. Mbingu imekuruhusu Yakobo. Pokea nyota yako. Mbingu imekuruhusu Yakobo. Hautateseka tena. Malaika wa Bwana yuko hapo, umekutana na yeye. Oh, ubadilishwe hata majina yako. Ubadilishwe majina, ibadilishwe ili ubebe baraka zako. Naachilia moto kwenye majina yako. Kuna majina mengine ni ya kichawi. Naamrisha hiyo jina libadilike. Iko jina ni la kichawi linatesa maisha yako. Hilo jina libadilike. Kwa uchawi unaoning'inia kwenye jina lako ninauvunja. Tamka moto kwa anga ya jina lako. Moto. Huenda ni somo yako alikufa, lakini hukujua ni nini ambacho alikuwa nacho. Ndicho kimerithishwa juu ya maisha yako. Kifunguliwe. Moto, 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 moto. Bwana amependezwa na jambo hili. Moto unawaka kwa hali ambayo si ya kawaida. Moto unawaka kwa hali ambayo si ya kawaida. Ishara kwamba malaika wa Bwana yu mahali hapa. Malaika Mikaeli, jeshi lake la vita, wanafanya mahesabu, wanafanya maangamizi. Boma la mchawi lishike moto. Ndio unaenda kwa boma la mchawi moto. Kama unajua area ya kwenu mahali hapa, pengine unajua ni kaskazini ama magharibi, geuka unyoshe mkono huko, sema ninarusha uchawi huko, na uangukie mchawi. Urushe sasa katika jina la Yesu aliye hai. Chomeka mchawi. Hiyo sauti inakuja na nguvu za Bwana. Chomeka uchawi. Yes. Huo unaenda, unaenda. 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 Rusha magonjwa sasa kwenye hao wachawi. Wapige magonjwa yale unahisi ndani ya moyo wako. Hii ni amri umepewa Roho wa Bwana katika madhabahu yake. Mtupie kama ni kansa, mtupie kansa. Pokea kansa mchawi katika jina la Yesu. Pokea kansa. Ndio. Ninawasha tena moto. Utaona kama utauzima. Kama unaweza kuzima tena, njoo uzime. Huu moto ninauchoma kwa tumbo yako wewe Mungu ukasema. Katika jina la Yesu. Uwake kwa tumbo lako mchawi. Wewe ambao umekuja kwa tumbo ukasema huu moto. In the mighty name of Jesus. Uwake kwa tumbo lako. In the mighty name of Jesus. Upewe macho kuona mahali kwenye uko. Wazee gani wameshindwa? Uko kwa nani hapa? Huu moto naamrisha uwake kwenye tumbo lako. Unajiita wazee. Yesu ni zaidi ya wazee. Mbinguni kuna wazee 24. Chomeka kwa tumbo lako. Tuma moto. Tuma moto. Tuma moto. Tuma moto. Hawa wazee wachomeke. Hawa wazee wachomeke. Shuka na moto. Nguvu zako ziishe. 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 One, two, three, four, five, six, seven. In Jesus' mighty name.
Niacheni wewe. Wewe.
Down.
Wewe. Umenishika nini wewe?
Kufa.
Wewe.
Oh.
Kwangu umeniacha mimi. Muda gani wewe, muda?
Tunaingia kwenye hatua ya kuangamiza mchawi sasa, katika jina la Yesu aliye hai. Baba yangu na Mungu wangu, hii nyundo Mchawi, ninapovunja nyungu hii, kila kitu kwa maisha ya mtu kifunguliwe, na ninaomba nyungu iwe tumbo la wachawi. Napopiga nyundo, matumbo ya mchawi yaharibike, yaharibike, mgongo wa mchawi uharibike, apigwe, mishipa ya kichwa ikamatwe, aumwe na kichwa mchana wa leo, popote alipo. Oh, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Nimeangusha Goliathi. In the mighty name of Jesus. Navuta uchawi katika jina la Yesu, pamoja na uchawi. Ninakuvuta, ninakuvuta, sema vuta, vuta tu, vunjika, vunjika. Ndio mwisho, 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 mwisho. Nimesambaratisha uchawi wako, nimesambaratisha kila kitu cha kufanya na maisha yako. Nimesambaratisha na maisha yako. Ndio nimekumaliza. Kwa jina la Bwana aliye hai, kwa Roho wa Bwana aliye katika madhabahu hii. Nimekuwa nimekumaliza mchawi. Nimewamaliza wachawi. Mlioshika ploti ya mtu asijenge. Nimewamaliza. Mlioroga boma la mtu asiendelee. Nimewamaliza. Jinsi nimekatakata vipande hivi. Ukatike katika mwili wako. Ukatike katika vipande vipande. Inatendeka, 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 inatendeka. Asante Yesu, hakuna uchawi katika Israeli wala Yakobo. Katika jina la Yesu imetendeka. Hakuna uchawi katika Israeli wala nyumba ya Yakobo. Hakuna uchawi. Na ninyi mnafanikiwa, na ninyi mkafanikiwe kwa jina la Yesu, mkafanikiwe kwa jina la Yesu, mkafanikiwe kwa jina la Yesu, mpone ule ugonjwa umepotea, mkafanikiwe, jamii ikaendelee. Aliyepokonywa akili zikarudishwe. Nimewafungua katika jina la Yesu, nimewafungua katika jina la Yesu, nimewafungua katika jina la Yesu. Asante Roho wa Bwana, asante Roho wa Bwana, asante Roho wa Bwana mwenye nguvu na mamlaka. Oh, Baba yangu na Mungu wangu, nani kama wewe Jehova? Asante Jehova, mambo fresh fresh katika maisha yako. Futa hayo machozi na kilio. Bwana akustareheshe. Pewa kustarehe katika jina la Yesu aliye hai. Pewa kustarehe kuanzia leo. Asante Mungu uliye hai, Mungu Mwenyezi, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Oh, asante. Asante.
Leta watoto wangu. Leta watoto wangu.
Asante Jehova.
Fungua.
Oh, mshukuru Bwana kwa kutendeka. Naona mambo mengi yametendeka. Mshukuru Bwana ameenda.
Watoto wangu.
Kwisha.
Watoto wangu.
Mtoto wako amekusanywa, wale wote wamekusanywa. Mshukuru Bwana. Kuna kazi malaika Bwana na kuzimaliza hapa sasa. Unavyoona kwamba Bwana ni asante. Asante kwa uzima. Asante kwa kuvunja madhabahu za kwetu. Asante maana natoka mtu mwingine kawaida. Naona mchawi ameshika tama. Anasikia uchungu. Anasikia uchungu. Amepoteza meno. Alikuwa amezoea kukuwahi, lakini amepoteza meno. Hakuna kitu amewahi. Vita hivi ushindi umekuwa juu ya Bwana na juu ya maisha yako. Pokea nira ya ushindi. Oh. Hebu fanya maombi hapo ulipo tu. Oh Yesu. Oh. Fanya maombi tu. Tamka ombi lolote lile. Kama ni sifa mpe Bwana. Kama ni adhama mpe Bwana. Kama ni heshima na utukufu mpe Bwana. Kiri ya kwamba tosha. Kiri ya kwamba Bwana ashamaliza. Hautaitwa wewe tena. Hautaitwa lile tena. Unaenda kuitwa mtu mwingine tofauti. Asante Roho wa Mungu. Asante Mfalme. Asante Jehova. Asante Baba. Nainua mikono yangu mbele zako. Hakuna kama wewe, Simba wa kabila la Yuda. Asante kwa mama yule umefungua, hakika talaka haiko maishani mwake tena. Wakitoka hapa wakapigiwe simu na bwana zao, maana umewarejesha Mfalme. Asante kwa mzee yule, akitoka hapa akaweze kuajiriwa kazi. Asante Mfalme Yesu mwana wa Mungu, kwa hata mtoto yule kuanzia leo umewafungua. Asante kwa familia na watoto wetu. Asante kwa ndugu zetu na wazazi wetu Yesu. Asante kwa ukombozi. Eh, Baba.
Katika roho ambayo hakika ametenda Bwana Yesu. Oh, kama unahisi kububujika katika roho, bubujika, usijizuie. Bubujika tu. Kuna jambo Bwana amelitenda. Asante Yesu kwa ajili ya wanao walio madhabahuni ushawafungua. Asante. Asante Roho Mtakatifu. Miujiza na ishara ni zako Baba. Nani kama wewe Jehova? Wewe Baba yangu. Simba wa kabila la Yuda ni wewe. Mwamba imara ni wewe Yesu.
Tuhurumie Bwana, tuhurumie Bwana, fungulia Yesu madhabahu haya Mungu, fungua, wafungue.
Imetendeka katika madhabahu ya shukuru Bwana.
Mahali hapa Yesu, ukiwa na macho wako Yesu, mwana wa Mungu. Oh Yesu, kutana nao, kutana nao, vita si vyetu.
Tulia katika uwepo wote.
Pigana nao Yesu, ambao sisi
Kuna mambo mapya yanafanywa katika roho.
Leo Baba Mungu, madhabahu haya Yesu yafanyike katika neema.
Mwisho, shetani mwisho, nyungu zako zimeanguka. Bado wewe, hii silaha ya mwisho ninakupiga na magonjwa ukafe.
Oh Yesu.
Damu.
Omba wewe, omba.
Haya, nitazame.
Acha kulia, omba.
Nitazame. Bwana
Omba haya, omba wewe. Kanisa, omba wewe.
Ninakuchoma kutoka mtosi macho yako na
Endelea kuomba wewe. Endelea kuomba.
The mighty name of Jesus.
Kuomba wewe.
Silaha yako ninaikunja chini.
Omba.
Kwa jina la Yesu aliye hai, ninaikunja silaha yako. Down!
Ninakushukuru Bwana, nikuachie.
Inamia jina la Yesu kama unaliweza. Kama uliwezi, simama na miguu yako. Napoliamrisha kama halitakuangusha chini. One, chini. Two, katika jina la Yesu. Down. Three, in the mighty name of Jesus. Ameshindwa. Four, in the most high name that is above the whole name. Jesus Christ's name. Number four. Chini. Number five. Number six. Yes. Bwana natoa mkono wako bwana. Bwana leta mkono wako, shika mkono wako. Kaibisha, shika mkono wako. Hizi nguvu zako nazichukua, nashika mkono. Nazichukua hizi nguvu zako. Nazichukua hizi nguvu zako. Ukasema Bwana alikuwa anasema. Anasema nani? Sema. Tulia useme. Nani? Eh. Umemkata kucha leo usiku. Amekuja akamkata kucha yake usiku. Leta microphone. Unani wewe? Unani wewe? Jitaje. I supply the power of the Holy Spirit. Tamka yote. Na kurubika na kupoza na kuozesha huu upande wako wote. Hizi nguvu zikupozesha mkono na mguu. Yes. Upoze, ulemae mguu na mkono. In Jesus' mighty name. Njoo mwekelee mkono kwa tumbo. Leo namaliza mchawi completely. Hakika nakuapisha kwa roho wa Mungu aliye hai. Yule ambaye umekuja usiku ukamkata kucha ni mwingine huyo. Wacha fujo, tulia. Umeshika mwili wa kutusha mkono. Moto. Shika moto. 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 I supply the fire of the Holy Spirit. Mwachilie mguu. Ili mguu mwachilie. Mwachilie mguu. One, two, three, four, five, six. Mwisho. Funguliwa in the mighty name of Jesus. In Jesus' name. Amka. I set you free in Jesus' name. Amka. I set you free in the name of Jesus. Funguliwa. I set you free in the mighty name of Jesus. I set you free in the name of Jesus. I set you free in the name of Jesus. Set you free in the name of Jesus.
In the mighty name of Jesus. Huyu anaona mwangaza wa Roho Mtakatifu. Maana kumsumbulia na hapa. I set you free in the name of Jesus. I set you free in the name of Jesus. Huo mwangaza wake mpaka ushinde kusimama. Tayari unawaka kutoka utosi mpaka kule. In the name of Jesus. Mwisho wa uchawi. Katika jina la Yesu nimekufungua, inuka. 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 Pewa nguvu, inuka, ushafunguliwa. Pewa nguvu, inuka, ushafunguliwa. Ushafunguliwa. In the name of Jesus, inuka. Ufungueni huyu. Inuka.
Bwana wajua maisha yangu.
In Jesus' name ufunguliwe. Inuka. Inuka na miguu yako.
Bwana wajua kuishi kwangu.
Inuka, ushafunguliwa. Hakuna kifungo kimekaa juu yako. Nenda.
Baba wajua.
Inuka. Kwa jina la Yesu aliye hai, inuka. Amka. Regeshwa. Regeshwa in the name of Jesus. Inuka.
Wajua ni wewe Bwana, wajua ni wewe Bwana, wajua.
Disconnect kwenye kila madhabahu iliyo in the mighty name of Jesus.
Wajua ni wewe Baba.
Regeshwa kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea ufahamu wako.
Bwana, wajua ni wewe Bwana, maisha yangu.
Pokea nafsi yako na roho yako. Mali inatumika nimeitoa. In Jesus' name. I set you free. Amka. Tafuta mahali ukae. Tafuta mahali ukae, nataka nikupatie silaha nyingine tofauti hapa. Nataka nikupatie silaha.